Naamini hili litawashangaza sana mashabiki wa WCB, lakini ukweli ndio huo. Moja ya tamasha kubwa sana pale nchini Marekani limeweza kuthibitisha kwamba Harmonize ndiye msanii mkubwa kwa sasa nchini Tanzania. Naamini watu wengi hawatuweza kuamini, lakini ukweli ndio huo, na kila siku mambo yanabadilika. Kutoka katika nchi karibia 12, basi nchini Tanzania Harmonize ndiye ameibuka kidedea cha kwenda kutumbuiza pale nchini Marekani. Tamasha hili limechagua wasanii wakubwa katika nchi tofauti tofauti za Afrika na Marekani. Kwa mfano Nigeria, kuna wasanii ambao wataenda kushiriki, kuna Kenya, lakini katika nchi ya Tanzania Harmonize ndiye msanii pekee atakayeenda kushiriki katika tamasha la One Africa Concert ambalo linatarajiwa kufanyika pale nchini Marekani. Moja ya comment ambayo watu wengi wameweza kushangazwa ni baada ya pale msanii Ibraah kuandika maneno haya: hii ni East Africa na sio Tanzania pekee. Maana halisi ya kuwa msanii mkubwa na kuamini hauna ubaya, tuwakilishe vyema wasanii wenzako Tanzania na East Africa kwa ujumla. Hashtag jeshi Tanzania One Harmonize. Naye Harmonize hakuweza kukaa kimya, akaamua kujibu kwa kusema blessing up my brother, you are next, ikimaanisha kwamba wewe utafata baada ya mimi. Una maoni gani kwa kile ambacho tamasha hilo limesema? Drop comment yako chini.